Tumejumuika leo kwa pamoja, tulikuwa na tukio letu wana Msasani. Tukio moja muhimu sana. Tukio hili tumeanzia katika shule ya msingi ya Oyster Bay na shule ya sekondari ya Oyster Bay kwa kuonana na wanafunzi mabinti wa kike, na baada ya hapo tumekuja hapa katika zahanati ya Msasani. Pia kuna mahitaji tulileta kwa ajili ya watoto, ni Pampers za watoto pamoja na dawa za mbu kwa ajili ya watoto katika zahanati ya Msasani. Kwa hiyo mimi nitoe wito pia kwa wadau wengine au wanamsasani wengine waliopo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia wanawake wa kata ya Msasani tumeona umuhimu wa kufanya jambo hili ambalo ni muhimu sana kwa watoto wetu na kwa wakazi wa Msasani kwa ujumla. Kwa hiyo wadau wengine nao wajitokeze kutoa hizi huduma za kijamii kwa makundi mbalimbali, sio tu watoto, kuna wengi wana uhitaji katika kata yetu ya Msasani. Kwa hiyo tuwe tunakumbushana pia wadau wengine wajitokeze, sio tu Chama cha Mapinduzi, pia wadau wengine. Tuna wadau wengi sana wao wanajitokeza kwa kutoa huduma hizi mbalimbali kwa jamii ambao wana uhitaji, kwa sababu ni wengi sana wapo wana uhitaji.
Ilikuwa ni mahitaji yetu kwa watoto hao. Unajua watoto tunaoishi nao katika kata hii wengi ni watoto wa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia wengine ni wavuvi. Kwa hiyo huwa wanapata changamoto wakati mwingine ya kuhudhuria shuleni wanapokuwa wakiwa katika siku zao. Kwa hiyo tumepokea kwa shukrani sana zawadi hii, kwa sababu sasa swala la utoro wa rejareja kwa hawa watoto halitakuwepo tena, kwa sababu watoto watafika shuleni wakiwa salama kabisa, wataendelea kujifunza katika mazingira wakiwa na amani na utulivu, kwa sababu watakuwa wamejihifadhi vizuri. Tunazo changamoto nyingi katika mazingira yetu ya shule kwa sasa, kutokana pia na jinsi ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza sana masuala ya matumizi ya nishati. Kwa hiyo ni hitaji la msingi sana katika shule yetu, kwa sababu tunatambua wazi kwamba hawa watoto huwa wanatakiwa kupata lishe ili waweze kuendelea na masomo yao vizuri. Kwa hiyo hitaji letu kubwa tulilonalo kwa sasa ni nishati ya gesi. Nishati ya gesi inahitajika sana hapa shuleni ili tuweze kupika chakula kwa kutumia hiyo nishati kwa kuhifadhi mazingira yetu kama ilivyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyosisitiza matumizi ya nishati, na sisi tunamuunga mkono sana na tunatamani tupate wadau wa kutosha watakaotusapoti katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Fadhila Bakari Salehe, ni afisa muuguzi msaidizi katika sekta ya afya na anahudumia kama matron katika zahanati ya Mikoroshini iliyopo manispaa ya Kinondoni. Tunashukuru wanawake wa Chama cha Mapinduzi cha CCM kata ya Msasani kwa kutuletea zawadi ambazo zitasaidia katika huduma zetu za kijamii tunazozitoa hapa kituoni. Tunashukuru na tunaendelea kuwashukuru, na pia tunampongeza rais wetu, na pia tunatamani huduma kama hizi ziendelee kwa ajili ya jamii yetu na sisi wenyewe kwa ujumla. Tunawapongeza sana na tunawaombea sana, na Mungu awabariki.